Bana, da, hii ni zaidi ya poa.
Kwa nini?
Hii ni zaidi ya poa kwa kweli. Mimi nimeshukuru Mungu kwa kilichotokea leo, kwa sababu kama ingetokea hii mechi Yanga angepoteza, huenda ingewatoa mchezoni hadi kwenye ligi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mzawa, mimi kama Mtanzania, mimi kama Mchome, nimefurahi vibaya mno leo Yanga kushinda kabisa, kwa sababu unajua Yanga imebeba mioyo ya mashabiki wengi sana. Kama Yanga leo ingepotezwa, huenda hapo tungepishana na watu wanalia. Kwa hiyo kila mmoja akatoka anafurahi ni kiasi gani da Young Africans ilivyobeba mioyo ya watu wengi. Kwa hiyo nimefurahi kuona Watanzania wenzangu wana furaha. Nimefurahi sana.
Sana mno.
Haijifichi.
Wao wanakwambia ile gusa achia twende ndio imeanza
Ili gusa achia twende kwao inafokea kila mtu. Inafokea kila timu inayokutana na Yanga. Inafokea Afrika kwa ujumla. Hii gusa achia mwanangu itatumaliza nguvu za kiume ubaya ubwela.
Kwa maana hata na nyie Simba,
Unaogopa? We, huwezi kukutana na Yanga huyu kaja eti kifua mbele, mi mwamba si ubaya ubwela. We, lazima ufyate mkia.
kwa maana mkikutana raundi ya pili wanaweza wakapigia gusa achia twende.
Lazima wa apply yaka kaka formula kao nani kagumu vibaya mno. Hii gusa achia, sikiliza, hii gusa achia kwa Kiingereza inaitwa gegen pressing.
Tunaziona zile tano zikijirudia.
Wanakukabia kule kwako, yaani hawakuruhusu ucheze mpira kwenye zoni yao Yanga sasa hivi. Na uwezi uka-apply hiyo formula kama huna wachezaji vijana, kama huna wachezaji wenye nguvu, kama huna wachezaji wenye akili. Unajua kuna moment Job alikuwa anapanda juu kwenda kukaba. Sasa nyuma anabaki nani? Lazima uwe na akili, unaenda unashuka, unaenda unashuka. Kwa hiyo niwapongeze wananchi, gusa achia kwenda kwao imezidi kuwa bora na imeleta matokeo mazuri. Na naamini kwa hichi kinachoendelea this time, Da Young Africans, niongee kwa polepole, itakuwa ndo timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Nimeongea taratibu, umesikia?
Ongea kwa sauti
Yaani kama kuna timu ukanda wa Afrika Mashariki kwa sasa yenye uwezo wa kuleta kombe la Afrika ni Yanga peke yake. Brother, na kila sababu ya kuambia hili, mpira ushatoka kwenye maandishi, ushatoka Instagram, mpira umehamia kwenye pichi.
Oyo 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 oyo.
Kwa sababu gani? Unaona Yanga leo katanguliwa, lakini kwanza wana mashabiki wenye akili, wameinuka wanawapongeza wachezaji. Ile pale imewatia moyo wachezaji kuendelea kupambana, umeelewa? Lakini kuna timu ikifungwa, mashabiki tunakaa nyuma, tunaanza kulaumiana, kupigana sisi kwa sisi.
Kwa maana nyie mashabiki wenu hawana akili.
So wavumilivu. Najiuliza hata hiyo tuzo ya mashabiki bora wameipataje? Tuzo ya mashabiki bora ilibidi ije kwa hawa watu, ni wavumilivu na wanajua mpira.
Kwa sababu kwanza wametufunga, alafu katika kutufunga sisi tukainuka tukashangilia bwana. Namna hiyo hakuna yani timu ambayo inaweza kufanya hivyo, yaani ufungwe alafu shangilie.
Kwa hiyo yeah, haiwezekani.
Ah, we.
Kwa hiyo niwapongeze wananchi, wamekuwa na